Napenda kusema asante sana, Mwenyezi Mungu awabarikini sana, lakini mimi binafsi nafurahi sana kwamba sasa hatua stahiki zitachukuliwa kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Wasira.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru kunipa nafasi nitumie muda mfupi sana katika kutoa taarifa mbele ya bunge lako tukufu kwamba mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe sita waliowakilisha serikali na Chama cha Mapinduzi katika mjadala uliokuwepo. Tuliongozwa na dada Anna Malecela katika kazi hii, na yeye ndio pamoja na wenzetu wameniteua niseme kwa niaba yao. Mheshimiwa Mbowe ambaye ni kiongozi wa upinzani amekwisha toa taarifa juu ya kazi yetu. Ndugu Fuluku Njombe na alikuwa mwenyekiti mwenza, walikuwa wenye viti wawili, Mama Malecela na ndugu Mbowe. Mwenyekiti Fuluku Njombe amekwisha toa maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo nataka niseme yafuatayo. Jana hali yetu ilikuwa mbaya sana. Tulitoka hapa katika mazingira yasiyoeleweka, na kwa sababu hiyo na kwa kuwa sisi ni wawakilishi wa wananchi, nina hakika na wananchi walikuwa katika hali mbaya vile vile. Lakini palipo na binadamu hapaharibiki jambo. Huo mtafaruku umetufundisha kwamba tukikutana tukatumia busara tunaweza kuamua jambo lolote ambalo linaonekana gumu na likawa rahisi. Tumekutana, tumejadiliana. Kazi yetu haikuwa rahisi, lakini tumejadiliana bila kugombana. Tumebadilishana mawazo kwa uaminifu kabisa na kwa mapenzi makubwa, na kwa kweli tuliweka mbele maslahi ya taifa. Kwa hiyo, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nataka kuwashukuru wenzetu wote kwa mjadala na kwa mapenzi makubwa ambayo yamekuwepo katika kufikia maafikiano haya. Makubaliano yaliyosomwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe ndio makubaliano ambayo tumeyafikia na Chama cha Mapinduzi kimeshiriki kikamilifu katika kufikia makubaliano hayo. Tumeshiriki kwa sababu sisi tunaamini katika umoja, tunaamini katika utulivu, tunaamini katika maendeleo ya nchi yetu, na kwamba jambo lolote linaloweza kuvunja umoja, jambo lolote ambalo linaweza likarudisha nyuma maendeleo na kuleta msukosuko katika nchi haiwezi kuwa sera ya CCM. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumefika hapa tulipofika, na nataka wananchi wote waamini kwa kwamba serikali ya CCM imeshirikiana na kambi ya upinzani katika kuleta makubaliano ambayo yataisaidia nchi yetu kwenda mbele. Na kwa hiyo tunaomba wananchi wayaunge mkono hayo tuliyokubaliana, lakini tunawaahidi kwamba kwa upande wa serikali sisi tunao wajibu wa kutekeleza hayo ambayo yamesemwa. Kwa hiyo tuna ziada ya kufanya. Pamoja na hayo, tunajua kwamba mambo haya hayakuwa rahisi, yanagusa watu wenzetu, lakini vile vile tujue ya kwamba ukitazama maslahi mapana ya nchi, basi unakubali kwamba kuwajibika ni sehemu ya utekelezaji wa maslahi hayo ya nchi. Kama alivyosoma ndugu Zitto, tumegusa kila muhimili, kila muhimili tumegusa, hata bunge letu wenyewe tumegusa, mahakama tumegusa, serikali, lakini yote hayo tumeyafanya kwa nia njema katika kuzingatia maslahi ya Watanzania na Tanzania. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Nitawahoji wanaoafiki waseme ndio,
Mheshimiwa, mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika, Mheshimiwa Spika.
wasioafiki waseme sio,
Mheshimiwa Spika, mwongozo Mheshimiwa.
wasioafiki waseme sio.
Mheshimiwa Spika, nina jambo la msingi.
Naomba ukae,
Nina jambo la msingi Mheshimiwa Spika.
naomba ukae chini. Nimesimama Mheshimiwa Ole Sendeka, nimesimama. Kwa hiyo naomba ukae chini na mashine izimu.
Ni kabla huja
Walioafiki wameshinda. Naomba kuwapa hongera sana kamati yangu yote iliyofanya kazi.